Kuangalia kwa wenzetu kuna maeneo makuu matatu manne hivi ambayo kwamba wamekuwa wakifadhili. Wanafadhili teknolojia kwa ujumla wake, matumizi ya teknolojia, wanafadhili masuala ya kuhusiana na afya na maji pia. Kwa hiyo kuna project au kuna wabunifu mbalimbali ambao tayari wamekwisha fadhiliwa tokea miaka 4 iliyopita ambao wanakuja kuonyesha bunifu zao hapa. Ndio maana nimesema kwamba maeneo manne, lakini pia tuna wataalamu ambao wanajaribu kukutana na wabunifu wengine kwa ajili ya kusikiliza mawazo yao na kujaribu kuwaambia kwa mawazo yao haya watawezaje na yenyewe kuyafanya yatoke na bunifu ambazo zitakuja kutatua changamoto za jamii. Lakini kwa upande wa mwisho pia kuna fursa zingine za kutoa pesa zingine kwa ajili ya wabunifu wapya. Kwa hiyo wakija, tunaangalia sehemu kubwa, tunasema kwamba bunifu ambazo zinakuja kutatua changamoto kwenye masuala ya maji, masuala ya afya, masuala ya elimu na teknolojia kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni maeneo manne hayo ndo tunaangalia zaidi. Karibuni sana.
Kama nchi sasa itafaidika vipi kupitia wiki ya ubunifu?
Itafaidikaje? Na pia ni tamasha ngapi au ni wiki ya ngapi katika kama umeanza?
Hii ni tamasha la 4. Kila mwaka tunafanya, kwa hiyo hii ni tamasha la 4. Na kama nchi kwanza tunasema kwamba ni serikali ya viwanda sasa hizi, kwa tunaangalia viwanda. Kwa hiyo hawa wabunifu na wajasiriamali tunategemea hizi bunifu zao zitakuja kuzalisha kiwanda. Baadhi zinatatua matatizo moja kwa moja ya jamii yaliyopo, lakini nyingine zinakwenda kwenye viwanda. Lakini pia kama unavyosema, tunafaidikaje? Kwamba akija huyu mwananchi mmoja mmoja anakuja kujifunza wengine wanafanya nini kusudi afanye, kwa sababu tumeleta ubunifu kutoka nchi nzima. Kwa sababu kwa miaka 4 mfululizo tulikuwa tukifadhili, ina maana kwamba wabunifu mbalimbali walikuwa wanakuja na mawazo yao, wanayapresent, tunaangalia, alafu tunafadhili. Kwa hiyo wapo nchi nzima. Mfano mmoja mrahisi ni kwamba hawa hivi katuni za Ubongo Kids, hii ni sehemu ya ubunifu uliofadhiliwa kupitia mpango huu, na zipo nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo kwamba wakija wanakuja kujifunza kwa maana ya kuona wengine wanafanya nini, lakini wakija wenye mawazo mapya watakuja kuwasikiliza na kuona kama tunaweza kuwafadhili. Lakini kuna wengine wanakuja tu kwa maana kwamba ana mawazo yake na pesa yake, lakini anakutana na wataalamu ambao wanampa njia sahihi za kwamba sasa utokeje kusudi uende kwenye soko. Kwa hiyo kujifunza ni vingi kutegemea na kwamba anayekuja anataka kujifunza kitu gani. Kuna mwingine ni kuona tu, ataona ataridhika, mwingine ataona atajifunza kuuliza maswali. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yako ya wazi kwa maana ya kwamba watu wamekuja kuonyesha kazi walizozifanya kwa miaka 4 kupewa pesa, na kuna wengine wanakuja, kuna mafundisho. Sasa zile mafundisho sio za wazi, kwa mtu anatakiwa ajisajili kwanza, kwa sababu zile kuna limited space, kwa sababu lazima tukuandalie kiti na meza. Kwa hiyo zile tunakuomba uingie kwenye website yetu ya COSTECH au website ya EDIF uweze kujisajili, kuweza kushiriki hizo ambazo kwamba ni za mafundisho, lakini za kuangalia hizo ziko wazi siku zote 7, 6 kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 26. Karibuni sana.